Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nataka tuzungumzie kitu kimoja. Ndani mule bwana umekula chuma kimoja kizito sana. Kukatazwa kuwa kwenye mahusiano na wanaume kwa sababu tu kwao kuna pesa. Pengine kwenye maisha ya Sikitu alishawahi kupitia hivyo vitu, kwamba kuna mtu nyuma yake alishawahi kumwambia huwezi kuwa na mimi kwa sababu wewe ni maskini, wewe huna hela, wewe hivi na hivi na hivi. As you said, kuna mahusiano aliwahi kukupiga chuma kimoja kizito sana, ukachanganyikiwa, uhusiano lako ile si lilikuwa la kwanza, tuachane nalo.
Okay. Kwanza mimi sijawahi kuwa mtumwa wa mapenzi.
Okay.
Cha kwanza sijawahi kuwa mtumwa wa mapenzi. Labda huko mbele. Kwa hiyo kuendeshwa endeshwa hivyo na mahusiano kwamba eti mimi nayapenda afu kuna mtu mwingine sijui ananisumbua. Hapana. Mimi ndio nakuaga wa kwanza. Yaani tuseme mimi ndio nakuaga na wasumbuaga watu wengine, lakini sio wao kunisumbua mimi.
Okay. Kwa maana ukiona wanakuzingua na wapa hapo hapo makavu life.
Kwa hiyo unaona nafasi ya Grace, yaani ndio maisha yangu mimi huku mtaani. Kwamba yaani mimi ndo natakiwa kuogopeka na sio huyo mtu aliyeingia au niliyemkuta kuogopeka.
Sikitu ni kula chuma. Oya, mkae mkijua huko. Sikitu huko kwenye mahusiano.
Mimi sasa hivi siko kwenye mahusiano.
Kwa nini? Kwa nini?
Siko tu, ni upendo wangu.
Kivipi?
Si nimekwambia mimi nimekuja Dar es Salaam kwa sababu nilikuwa nimetoka kuumizwa na mahusiano. Kwa hiyo sijakuwa na mahusiano.
Tupate experience kidogo ya hayo mahusiano. Huyo mpuuzi aliyekuumiza, alafu sasa unajua kuna ile unaambiwa kuna mtu ambaye anatakiwa akuache ili uwe upate nafasi yako halisi kwenye maisha. Ndio hii kwa Sikitu sasa hivi, yani ameumizwa kwenye mahusiano. Ametoka baada ya kuachana na yule mwanaume amekuja Dar es Salaam, Sikitu kawa star. Sijui kama wewe mwanaume amsumbui Sikitu. Akupigia kipigia. Huo ni ukweli, sema tu.
Yaani hamna mtu ambaye anamuona mtu wake yuko kwenye nafasi nzuri afu akaacha kumpigia. Labda kwa wengine, ila kwangu mimi sometimes wanapiga simu sana.
Unapokea.
Hey, niache kupokea kwa nini? Napokea.
Alafu
Ish. Napokea, namsikiliza shida yake then nakata simu.
unataka nini?
Wapi, simjibu vibaya.
Okay.
Halo, mambo? Poa. Vipi hali shwari? Ulikuwa unasemaje tajiri? Ah, usiniite tajiri. Nikuiteje niite mpenzi wangu, kitu ambacho hakiwezekani.
Okay.
Basi.
Tulishaacha bado mimi na wewe.
Nilikuwa nakusalimia, haya asante, siku njema, fresh.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Nini hasa kilipelekea mpaka ukachanganyikiwa kuamua kuja Dar es Salaam kwenye hayo mahusiano? Alikufanya nini hasa?
Yule mkaka mbaya yule.
Kafanyaje?
Bana, hata sio muda wa kuiongelea mambo, lakini tu
Natamani nifahamu, yani hatumjui na hatutaki kumjua na hatuna mpango wa kukujua na hatutaki tukumention jina lako kwa sababu hatutaki kukupa umaarufu kupitia Sikitu. Ila tunataka tujue ulichokifanya kwa Sikitu. We kaka ni mbaya. Amekufanyia? Ulimfumania na rafiki yako?
Kunifumania.
Okay. What happened?
Yalikuwa ni matukio makubwa makubwa kama maskini. Hamna bwana.
Hebu nipe matukio. Nipe matukio mawili. Sitaki mengi. Mawili tu kwenye hayo yote alokupiga. Mawili tu ambao ukikaa unafikiria kichwani unayakumbuka.
Okay. Kwanza kabisa kuna mistake ambayo nilifanya.
Mistake?
Mimi huko nje nasikia watu wadada wanazalisha wanakuwa masingle mother na nini na nini na nini. Sasa yeye ako na ndoto za kuzaa na mimi. Akaniambia mimi nataka kupata katoto kiusi kiusi kama wewe, sijui nini, sijui nini. Nikamwambia poa. Sasa katika kutafuta ile baba bora ambaye ndo yeye, hiyo siku nikamchezea mchezo. Hiyo siku ilikuwa siku nzuri tu, tumemaliza kula chakula cha usiku. Tena hiyo siku alikuwa amekuja nyumbani kwangu.
Okay.
Tumemaliza kula chakula cha usiku, tukawa tumepumzika. Nikamwambia kichefuchefu, nasikia kichefuchefu. Nilipomwambia nasikia kichefuchefu, nikaenda chooni kama kwenda kutapika. Nilivyorudi vipi, nikamwambia nilikuwa sijakwambia kumbe mimi ni mjamzito.
Okay.
Wewe ni mjamzito? Nikamwambia mimi ni mjamzito. Mimba nani? Nikamwambia sasa mimba gani? Si ya kwako mwenyewe. Inawezekanaje hiyo?
Kivipi?
Mimi sasa siwezi, sijafikia muda wa kuninilia kuzaa sasa hivi kuwa na mtoto. Nikamwambia wewe usikuwa unasema unataka mtoto na mimi. Akasema hamna, tunataka tumtegezee mazingira sijui mazuri, sijui account benki, sijui nini, sijui nini, tunatakiwa tuandae biashara kwa ajili ya mtoto kabla ya kuzaa. Sasa inawezekanaje kuzaa kabla tujapanga mipango yetu hazijakamilika? Nikamwambia ndio imeshakuwa, itakuwaje? Basi poa, tuzae, tulee, poa poa. Usiku wake nikauona usiku ulikuwa mgumu. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hatulii, yani kitandani anageuka geuka kama kumeanza kuchangamka.
Ana mawazo. Asubuhi kumeanza kupambazuka na tunaona hali ya hewa ilivyokuwa nzuri.
Yeah. Tulivyoamka asubuhi, kawaida yetu sisi bwana tukiamkaga asubuhi ni kupiga mswaki, sijui kuoga, kuandaa chai, lakini hiyo siku alisema anawahi kazini. Kwa hiyo unawahi, nitaenda kunywa huko huko chai, poa poa. Alivyoenda huko hakushika simu zangu kama wiki.
Nzima.
Nyumbani kwake nilikuwa napajua, nikaenda. Mke ameoa, sijui waga ni mke ni mume wa mtu, sijui ndio hivyo. Yaani sielewi, kwa hiyo ni tukio ambalo we
Alikuwa Muislamu.
yeye kwa Muislamu.
Okay. Alikuwa Muislamu kama wewe. Kwa alikuwa anakutumia bila wewe kujua kwamba yeye ni mwanamke.
Muislamu. Bwana, mimi si
Natamani kufahamu ulikuwa ukienda nyumbani kwake?
nyumbani kwake nilikuwa naenda, lakini sio mara kwa mara.
Ila mara nyingi alikuwa akija nyumbani kwako.
Mara nyingi nyumbani au tunakutana hoteli hivyo.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Sitaki tumzungumzie sana, ila kuna vitu ambavyo pia huwa tunajifunza kutokana na makosa yetu ambayo tumeyapitia. Baada ya hapo, alipokuwa hapokei simu zako wiki nzima, ulipoenda kumkuta mwanamke, what happened? Nini hasa alikizungumza? Tunawajua wanaume kwa kudanganya. Alikwambia?
Kwanza mimi nilifika pale nikagonga geti. Nilipogonga geti halikufunguliwa, kwa hiyo nikawa nimesukuma nikaingia. Fika pale mlangoni napokelewa na yule dada. Nikamsalimia, nilipomsalimia, nikamuulizia huyo mkaka mwenyewe. Sasa nimemkuta akasema ya yuko chumbani. Nitie, kaenda akamuita. Kulikoni, mbona simu hazishikwi? Nenda nyumbani tutaongea.
Ndio hicho kijibu.
Nenda nyumbani tutaongea. Sasa tunaongea hapa sasa hivi. Ile bibi alivyosikia ile maongezi ikabidi na yeye akae hapo. Alivyokaa hapo, ile bibi ndio akawaka na yeye. Kwani kuna nini kinachoendelea au sijui nini? Ndio mwanaume akasema huyu ni ex girlfriend yangu.
Wewe sasa. Okay.
Kanitambulisha mimi kama ex wake. Kwa hiyo ninamsumbua sana. Nimeshindwa, nimekataa kuachana naye, ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo
Yule mwanamke akasema.
yule mwanamke alikuwa anataka kupaniki kwa alichokifanya, akamchukua akampeleka chumbani, mimi nikaondoka.
Na kitu kingine ambacho unakikumbuka kwenye mahusiano hayo hayo na bado kiko kwenye akili yako, unasema yeye huyu kaka alinipiga chuma kimoja kizito sana.
Hamna cha nayo.
Linakuumiza hilo uhusiano ambalo uliwahi kutoka kuwepo na ukatoka.
Sometimes muda ndio unaumizaga mazoea.
Okay. Unatamani labda angekuwa mwanaume wako ambaye pengine wewe ulihisi ni mwanaume sahihi kwako.
Kipindi hicho, lakini sasa hivi.
Okay. Nini ambacho kilikupelekea ukaona huyu ni sahihi?
Sijui tuseme ni mazoea.
Okay.
Nilimzoea kwa hiyo nikaona yeye ndio sahihi.
Na alikuwa akikuhudumia kwenye kila kitu.
Alikuwa anasimama kama mwanaume. Sasa na mimi nilikuwa na kazi yangu, kwa hiyo sikuwa namtegemea sana.
Okay. Natamani nifahamu kitu Sikitu. Ni mwanaume wa aina gani ambaye unampenda wewe kuingia naye kwenye mahusiano? Tukiachana na huyu mpumbavu ambaye alisababisha vunjiko na anguko la moyo likapasuka pasuka.
Bwana huyo mkaka atakaye kuja, kwanza awe na utimamu. Awe na utimamu wa akili.
Kwa sababu mwanamke atakayekuwa naye ambaye ni mimi hapa, niko makini sana.
Na hutaki mchezo mchezo wala mchecheto.
Yaani mimi kidogo tu nisha move on. Sicheleweshi.
Sawa sawa.
Nikiona mazingira yameanza kuwa magumu na kukataa mapema mno.
Sifa zake awe mweupe, mweusi, hela kidogo, kitambi. Aweje?
My dear, no.
Aweje?
Asa ninaweza ikataja sifa afu akawa atokea mtu ambaye amenipenda.
Ah, msitokee jamani, msitokee, tulieni. Si kitu atampenda mwenyewe anayetakiwa kupendwa, ila tu ni sifa hapa tunataka tuzijue za mwanaume ambaye anampenda. Awe anapumua. Jisemea watu, awe anapumua tu na kazi awe nayo ya kuniingizia hela basi.
Awe makini tu.
Okay.
Yaani ajue huyu mwanamke bwana anahitaji ajue nafasi yake ya mwanamke. Unajua kuna muda sisi wanawake, haswa mimi, kuna muda najiona kama vile mwanaume.
Okay.
Kuna muda najiona kama mwanamke sometimes.
Okay. Ila
Nikivaa gauni najiona mwanamke. Lakini nikiingia mtaani nimevaa suruali najiona mwanaume.
kuvaa suruali ukaenda kazini unajiona ni mwanaume. Sasa kwa maana hapo unataka kuniambia anatakiwa asimame kama mwanaume kwenye chochote kile.
Yeah.
Yule wa mwanzo alikuwa asimame, mshenzi yule.
Alikuwa anasimama sema tamaa zake tu.
Sawa. Tumalize na hili Sikitu. Unajutia kuwa kwenye mahusiano na huyo mwanaume wako?
Sijutii.
Haujawahi kujutia?
Sijutii kwa sababu zingekuwepo yeye pengine nisingekuwepo Dar es Salaam.
Pengine tusingemjua Sikitu pia. Kwa maana yeye ni sababu ya mafanikio yako ya leo.
Yeah. 100%.
Ulishawahi kumshukuru ukamwambia wewe ndio sababu ya mimi kuwa hapa leo? Okay. Ulimwambia nini?
Alipiga simu kama hivyo nilivyokuambia, ni tabia yake kupiga simu hiyo.
Kawaida yake. Namwambia uache kutupigia simu, hatutaki.
Achaje kupiga simu wewe? Hata kama ungekuwa ni wewe ungeacha kupiga simu.
Aache. Aache, hatumtaki. Alisemaje alipopiga simu?
Hongera bwana, unaona kazi yako inaenda sana, sijui nini. Nikamwambia pia asante na wewe kwa kunipiga tukio, ndio maana nikafika hapa nilipo, umenipa ukakamavu.
Akasema,
Oh bwana wewe acha bwana.
akamwambia aache bwana, usizungumzie bwana.
Zungumzie hayo mambo bwana, shaga pita bwana. Kwani mimi ni mtu mbaya sana kiasi hicho? Nikamwambia wewe ni mtu mzuri kwa sababu usingenipiga tukio mimi nisingefika hapa.
Singefika hapa. Matukio yako ndio yamesababisha nifike hapa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulipiga story sana hiyo siku.
Okay. Na huyo mwanamke wake bado yuko naye?
Wana enjoy, wanafurahia tuna yeah.
Okay. Sikitu una mtoto? Wangapi?
Mmoja.
We, ndio huyo ambaye umezaa na wewe kaka ama?
Ni za zamani tu na kaka mmoja hivi. Basi.
Before hujakutana na huyu kivuruge wa pili. Sasa na huyo kwanza ilikuwaje?
Hiyo kwanza hatukuwa tuna mipango yote ile.
Ilitokea tu.
Sema ilivyoingia mimba fresh.
Ukasema acha nilee. Ni wa kike wa kiume?
Mrembo wa kike.
We, atakuwa mzuri kama wewe. Mashallah.
Karembo mno.
Mashallah. Yuko wapi yeye mtoto?
Yupo shule.
Au unaishi naye ama anaishi na babake?
Naishi naye mimi.
We, kana miaka mingapi?
6.
Mashallah, mashallah, mashallah. Jamani, Sikitu ana karembo, katoto ka kike. Hivi unamposti mwanao ama hutaki watu wamjue?
Sijawahi kumpost.
Hutaki kabisa watu wamjue.
Amna, kwa nini sitaki umjue? Sijataka tu kumpost.
Au haijafikia wakati wake.
Ya, mambo mengi unajua watoto wa kike bwana wanashangaa na wapost wanakuwa star wao.
Lakini we ni mama na ni star pia, una haki ya kumposti mwanao kwenye nafasi yoyote.
Kwa sasa hivi sitaki kumwekea future yote.
Okay.
Kwa hiyo ukimposti pengine huko vitoto vitakuwa vya nini nini. Kwa sababu ukimposti huwezi kuposti picha moja. Lazima uwe una mwendelezo.
Itabidi uwekee mwendelezo.
Kwa hiyo huenda na yeye akawa star alafu kwa mtaani kwa mtoto kidogo inakuwa sio poa.
Imekuwa shida.
Unajikuta na yeye anatengeza future ya usanii alafu hakutakiwa labda kuwa msanii.
Okay.
Yeah.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Ni kazi gani ambayo mwanao unatamani asije kuifanya kabisa kwenye maisha yako?
Asije kufanya. Maskini. Mpaka nakuonea huruma kwa watoto.
Kwa nini?
Amna. Kazi gani ambayo usitamani aje kuifanya? Kazi tu yoyote ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini unatamani mwanao pia akija akitaka kuigiza sawa, it's fine to you.
Akitaka kuigiza bwana. Hivi unajua sanaa ni kazi ngumu.
Yeah, we know that.
Sanaa ni kazi ngumu. Kwa hiyo sawa akitaka kuwa msanii awe msanii. Ila sio kwamba labda mimi nimependa au
Na babake ana mchango gani kwa mtoto wako, malezi na kila kitu? Ama yupo yupo tu? Mwanaume ndio tunawaita kwamba ndio yeye ni mwanaume lakini hasimami kwenye nafasi ya wanaume.
yani sijui nisemeje. Yule kaka bwana ni mtu kwanza sasa hivi hatuwasiliani kwa sababu kipindi mimi nashika ujauzito tulikuwa wote wadogo.
Okay.
Kwa hiyo aliendaga kwao huko na mimi nikaaga kwetu, hatujawahi kutafutana ila anajua kama ana mtoto.
Okay.
Sema ndio hivyo, hatujawahi kupata mawasiliano naye.
Na kuomba usije kabisa kwa sababu mtoto wetu ameshafikisha miaka 6 na haujawahi kutoa mchango wako wowote. Tuna uwezo wa kulea. Kwa Sikitu sasa hivi anajishughulisha na nini ukiachana na sanaa?
Okay, ukiachana sana mimi sasa hivi na nini? Na duka la urembo, rasta, nywele nywele.
Okay. Sasa unajishughulisha na kuuza nywele.
Nywele, mafuta mafuta, shower gel, sabuni, yani vitu ambavyo vinahusiana na urembo.
Sawa sawa. Sikitu sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Tumalizie na hili.
Mimi nawapenda na wasichoke kunifuatilia tu. Waendelee kuwa bega kwa bega na mimi na ninawaahidi kwamba sitowaangusha.
Sawa, nikuulize swali la kizushi? Nikuulize? Okay. Kipindi ambacho umebeba ujauzito, kwa wazazi ilikuwaje? Umebeba ujauzito ukiwa mdogo, what happened kwao? Na ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 20.
Okay.
Nilikuwa na miaka 19, 18. Kwenye 19.
Okay.
Kwa nimebeba mimba. Mamangu kwanza ni mtu ambaye yuko makini kwa sababu nilivyobeba mimba hakunionyesha kwamba amechukia. Japokuwa najua kabisa haikumpendeza kubeba mimba kama sijaolewa, kubeba mimba nikiwa nyumbani. Kwa hiyo haikumpendeza, lakini ni mtu ambaye hakunionyesha. Kwa hiyo alinionyesha furaha tu mpaka nikajifungua.
Okay. Na hakupataga nafasi ya kumuulizia huyo mzazi mwenzio?
Kama mzazi lazima uulize. Kama mzazi lazima uulize, lakini sasa majibu yenyewe si ndo kama haya haya tu bwana.
Sijui alipo.
Mimi sijui alipo bwana.
Na mlikuwa mnasoma wote huyo mwanaume ama ilikuwa?
Tumeanza naye muda mrefu toka form 2.
Ah, mlikuwa mko wote shule.
Form 2, form 3.
Form 4. Mmemaliza form 4 na mahusiano yenu yako vizuri kabisa, mnaendelea hivyo hivyo.
Humo humo form 4 ndo haya mambo yakatokea.
Ah, kwa maana baada ya kumaliza form 4 na mimba ikaingia. Ah, pole sana. Na ulimaliza lakini mpaka cheti chako ukachukua.
Nimaliza, hey. Nimaliza.
Kwa kipindi ambacho uko form 4 huko una mimba huko shule unaenda kama kawaida.
Sasa tuko mwishoni mwishoni huko kwenye mitihani.
Ah, na hakuna mtu aliyekuwa anafahamu.
Hivi unajua kwetu sisi kuna dini ushungi ushungi sana.
Yes, I know.
Kwa hiyo navaga shungi fresh kabisa, masketi yangu makubwa. Unyama ni mwingi.
Kwa hamna mtu aliyekuwa anajua kama ulikuwa na mimba. Na baba alisema nini? Au baba hakuwepo?
Babangu waga hahusiki na mambo ya kike.
Kivipi?
Kama kuna jambo la mtoto wa kike lolote limemfika, kama sio kubwa kiasi hicho, huwezi hata ukasikia ameongea.
Kwa maana yeye hakusimama kabisa kwenye swala lako la mwanao.
Hakusema chochote, labda kama alikuwa anamwambia mama.
Na mama hawezi kukuambia wewe.
Nategemea na vitu alivyomwambia.
Okay. Sawa sawa. Na sasa hivi Sikitu tukipigia mahesabu ana miaka 25.
25 humu naenda kushika 26.
Tukimtazama Sikitu tunaweza kusema ana miaka 22, ila hamna shida bwana. Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Ila unajutia kuwa mama kwa wakati mmoja?
We, najutia nini? Ndo raha hiyo.
Sikitu hajutii bwana. Mimi niseme tu nilikuwa na Sikitu wa Clamvevo. Kama unapata nafasi ya kuitazama Sikitu, basi utakuwa unamfahamu huyu binti hapa aliyebeba jina la tamthilia ya Sikitu kutokea Clamvevo. Mimi naitwa Lane, niseme tu asante sana kwa muda wako.